Kwa nyumba, mtu kwa mtu, kitanda kwa kitanda. CCM oye! CCM inalea viongozi. Nisikilizeni niwaambie, CCM inalea viongozi. Viongozi wa CCM hawaokotwi okotwi. Hawa wamelelewa na Chama cha Mapinduzi. Huyu bwana kashakuwa mjumbe wa kamati kuu, kashakuwa meya, kashakuwa diwani, leo hii ni mbunge na waziri. Tuchagulieni Bonnah Ladislaus Kamoli. Piga makofi kwake. Kwanza haya, na wale ndugu zangu wa Ukonga, chuma hiki hapa, pelekeni salamu.
Ndugu zangu, kama mnavyonijua, nimekuwa mbunge wenu katika kipindi cha miaka 10. Mambo yote hapa madiwani wenzangu ambao tulikuwa tunafanya nao kazi wameyaelezea kwamba jimbo letu la Segerea pamoja na mambo yote tulikuwa tuna matatizo ya miundombinu. Na sisemi kwamba matatizo ya miundombinu yamekwisha, lakini tumeshayapatia dawa. Kama walivyosema wenzangu kwamba kwa sasa kwa miaka 5 tangu 2020 mpaka 2025, pamoja na kwamba TARURA wamefanya kazi kubwa pamoja na TANROADS, lakini tulikuwa tunapambania mradi wa DMDP. Na kama mnavyojua kwamba mradi wa DMDP sasa hivi ushafika jimbo letu la Segerea na barabara zimeshaanza kutengenezwa. Barabara ya majumba 6 seminari, kupitia seminari mkandarasi yuko pale anaendelea na kazi. Lakini tuna barabara ya Kinyerezi Bonyokwa ambayo inakwenda Kimara, mkandarasi yuko kazini. Lakini tuna barabara ya Segerea Bonyokwa, mkandarasi yuko kazini. Lakini Tabata tuna barabara yetu ilikuwa inatusumbua kwa muda mrefu, barabara ya Mwananchi, na mkandarasi tayari yuko kazini na ameshabandika kibao. Hizo ni kata ambazo hazina kabisa barabara. Nichukue nafasi hii kuwaomba sana ndugu zangu, serikali iko inafanya kazi. Lakini jambo jingine ambalo tulikuwa nalo ambalo lilikuwa na shida sana ni kuhusiana na maji. Maji kwenye jimbo letu kuna mitaa ambayo yalikuwa inapatikana, nikimaanisha kata, mfano kata ya Kinyerezi, Bonyokwa pamoja na Segerea, maji yalikuwa ya shida. Lakini kwa sasa hivi ninavyoongea tayari maji yameshaanza kupatikana. Lakini tukiongelea swala la afya, jimbo letu la Segerea kwa muda wa miaka 5 tumehakikisha kwamba zahanati zilizokuwepo hapa sasa zimebadilishwa, zimekuwa vituo vya afya. Tuna kituo cha afya kata ya Segerea, tuna kituo cha afya kata ya Kinyerezi, lakini pia tuna kituo cha afya kata ya Kiwalani. CCM oye! Tutahakikisha kina mama wanaweza kupata mikopo. CCM oye! Jambo lingine ambalo lilikuwa linatusumbua sana katika jimbo letu la Segerea ni kuhusiana na watu ambao wamepata misiba, ambao wanazuiwa maiti zao. Lakini tunamshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan, juzi wakati anazindua kampeni yake amesema kuanzia alipozindua kampeni watu waruhusiwe kuchukua wapendwa wao. CCM oye! Samia oye! Watu waruhusiwe kuchukua wapendwa wao, kwa sababu ilikuwa mtu kama amefiwa na hajalipa basi anaambiwa asiweze kutoa mwili. Lakini Mheshimiwa Rais ameshasema watu waweze kuchukua wapendwa wao. Nichukue nafasi hii kumpongeza sana na kukishukuru Chama cha Mapinduzi kuona kwamba hilo ni jambo ambalo linatakiwa kufanyiwa kazi. CCM oye! Segerea safi! Wangapi tutawapa kura madiwani wetu? Wangapi mtanipa kura mimi Mama Sele? CCM oye! Segerea oye! Segerea
Changamoto kubwa ya mikopo, nyinyi wote mashahidi. Kwa kutumia Bwana Kamoli zaidi ya bilioni 20 tumepata kwenye mikopo ndani ya halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam. Changamoto kubwa iliyokuwa kwamba kilichokuwa kinakwenda kwa mganga kilikuwa hakirudi. Ndipo Rais Samia akastopisha mikopo, akairudisha, ikawa sasa inatolewa na nini? Na benki. Tuwe wavumilivu, fedha zitakuja. Tusiadaike na watu wa ubwabwa ambao vyama hivi mwisho miezi hii, baada ya miezi miwili hata ofisi yao hamuioni. Na huyo mama alikuwa mbunge, ndugu zanguni. Kama alikuwa mbunge kupitia Chadema, lini umemuona kaja Vingunguti katoa 5,000? Lini? Lakini mzwanda wenu kila siku bwana tunaye pale. Na leo tunatamba na soko la nyama choma. Nyama choma Nyama choma safi.
Kila mwanachama aje na mpenzi wake, ndugu yake, mtoto wake, watatu tu. Mama Samia anapata kura milioni 39. Kabish! Leo taifa letu, takwimu zimetolewa leo, katika Afrika nchi yenye utawala bora ya kwanza ni Tanzania. Nchi yenye amani ya kwanza Tanzania. Nchi yenye upendo ya kwanza Tanzania. Haya yameletwa na Mwenyezi Mungu na amempa nuru kubwa Mama Samia mwenye uwezo na kutupenda sisi watoto wake katika taifa lake. Fahamika kwenye jimbo lenu la Segerea zilizosimamiwa na Mheshimiwa Bona, mbunge wenu. Naomba sana, naomba sana, tunaye Pacome, tunaye Mpanzu, tunaye Bona. Tumeelewana? Taifa letu tumeweka utu mbele, tumeweka amani mbele, na niwahakikishie uchaguzi huu tarehe 29, Mungu atupe uzima na uhai, uchaguzi utakuwa haki, amani na huru. Kila mtu akamchague mtu wake. Na waomba, hata kama uipendi Yanga isifie, inacheza vizuri. Wewe kama uko chama kingine mpe kura Samia Suluhu Hassan. Ndiyo dira ya nchi yetu ambayo anaisimamia sasa hivi.
Mwanike baba, umwa sijajua riziki mafungu saba,